Sana.
Chairman, mi nawaambia hapa Georgina, wewe ni chairman wa Athletics Nairobi, unakuja tu mbio ukikembea ukipiga mazoezi kidogo.
Unajua uzuri ya leo asubuhi hakuwa na magari, sasa nimekimbia sana.
Hakuna magari.
Kwa maana sasa lazima tusoee maneno ya mbio na nishafika hapa, yes.
Athletics iko vipi?
Iko nzuri, inaendelea vizuri sana.
Mhm.
Hata leo tuko na marathon huko Boston na tunatarajia Helen na mwenzake wakimbie vizuri jioni ya leo huko Boston.
Ah, oh, Boston.
Sasa ukiangalia hii marathon yote the majors inakoendelea, ujue kwamba wanariadha wa Kenya watapeperusha bendera ya nchi hii vizuri.
Ukiangalia kwa hivyo bado riadha bado tutashikilia, watu samee, bado tutachukua chukua hizi mataji.
Kwa miaka zijazo tutashikilia riadha bado iko na itakuweko.
Kuna vijana wanaibukia ambao wataendelea kushikia bendera. Wajua wakati Paul Tergat aliretire tukajua woi tumeisha. Tukaona nani unge 800 meter alikuwa anaitwa nani?
Rudisha.
Rudisha tukajua tumeisha.
Lakini si umeona Wanyonyi?
Na from nowhere.
Umeona Wanyonyi, kuna vijana chipukizi na unajua at least Kenya wako na program vizuri sana na inaendeshwa huko Eke na tuko na macamps ile unakuza talanta ya vijana wetu. Tunafanya kazi na mashule primary na secondary schools ya tuhakikishe kwamba riadha inaendelea vizuri na kama uliangalia mbio za National Championship ya primary schools na secondary schools ulikiwa Mombasa, ilienda vizuri sana. So we know kwamba tuko na kangari na vijana wetu na hatuwezi kustuka kwamba pengine wale wamesha ya zamani wakisha retire, hatuna wanariadha wengi. Kenya inaongoza dunia mzima kwa talanta ya riadha.
Najua tarudi hapo kwa riadha baadaye, manake kuna watu tulikuwa na wasiwasi tukasema kuna yule Mganda manzi amekuja 10,000 meters especially men anatuhangaisha sana.
Huko Uganda ni vijana wawili tu, lakini sasa sisi tuko na vijana wengi na kwa sababu tu walikuwa wamekimbia vizuri kwa Cheptegei na Kiplimo walikimbia vizuri sana, lakini ukiangalia sasa hivi vijana wetu wamesharudi na wako tayari, tumewapangia vizuri sana, tuko sawa, hatuna wasiwasi na hatuna wasiwasi.
Ni Mmewapangia. Tusikuwe na wasiwasi. Na hapo steeplechase.
Steeplechase tu, kama unafuata championship ya NCAA huko United States, kuna kijana mmoja amekimbia juzi 8:10 kwa steeplechase. Sasa tuko na vijana wengine tena chipukizi hapa Kenya, the Serem Brothers wameanza kukimbia na steeplechase.
Aha.
Sasa tukiangalia huko mbele mwaka huu sitaki kusema saa hii, lakini tuko sawa mwaka huu na next year mpaka 2028 tumejipanga.
Sisi tuangalie tu. Okay.
Tumejipanga.
Sawa. Hapo kwa NOC. NOC. Uchaguzi unaandaliwa.
Yes, tunajipanga na ni tarehe 24 mwezi huu.
Tunajipanga.
I think three days to go, imekaribia sana.
Kesho kutwa tu iko karibu.
Na unajua sasa the legend Paul Tergat ana retire, amemaliza wakati yake miaka 8. Unajua sasa huko no naenda 2 terms peke yake. Sasa amemaliza hiyo. Wale sasa walifanya kazi na yeye ni sasa wanang'ang'ania kuona ni nani anaweza chukua hiyo usukani ile alikuwa anashikilia. Unajua kwamba miaka 8 iliyopita hatukuwa na msusuko yote huko National Olympic Committee. Sasa inaonyesha kwamba ile program yake aliweka na tena kuunganisha watu wote kwa executive na wale wote wa tuseme sasa hata federations wengine athletics, rugby, football, tennis na zingine walikaa vizuri, hatukuwa na msuko na iliendelea.
Yes.
Na ukiangalia tena sports hii imeanza kuenda juu na inaenda juu kwa sababu ya uongozi mzuri. So ili tuendelee na ile uongozi alishaweka ni kwamba tunatafuta mwenye anaweza kushikilia vizuri. Unajua he has big shoes, who will fit his shoes, that is the key.
Yes.
And then unajua yeye alikuwa ako na jina, anaheshimiwa dunia mzima.
So kwa jina yake peke yake ndio ilifanya NOC ikae vizuri, jina peke yake, kwa maana akiongea watu wanaheshimu.
Yes. Watamsikiza. Oh.
So tunataka sasa wale ile uongozi inayofanana na hiyo ya Tergat.
Kuna candidate kama huyo?
Tuko na candidate, tuko wengi, tuko wengi, kwa maana tumekaa na yeye na deputy wake sasa tuseme alishikilia the past deputy sasa Maluki, Shadrack Maluki sasa ni sasa yeye alikuwa naibu yake, kwa maana alikuwa naibu yake, sasa amekaribia kuona uongozi vipi anaweza fuatilia, lakini ile tunaangalia na tunatazama ni kwamba alikuwa anaheshimu yeye, anakaa na yeye, ile programs, ile agenda ya Dr.
Eh? Che. Eh. Maluki. Eh? Yes.
Paul Tergat ndio sasa yeye alifuatilia na akasupport yeye mpaka iendelee. So ile tunataka sasa kuona ni kwamba tushikilie ile sasa alianzisha, na niko na hakika kwamba atafuata, ingawa ako sasa mwongozo wake ni kwamba ako na stepping stone sasa mahali aanzie, yeye hawezi anzia zero, atafuata ile alikuanza, even if he improves now on what is there, it's just now the continuity, and then it is going to improve now, and then also bringing people together.
Ah ah. Kwa hivyo kutakuwa continuity, ile kazi Tergat amefanya na ataiboresha zaidi. Okay.
You see, the key here is kuhakikisha kwamba wanasport wote wako pamoja na wako na lengo moja kuhakikisha kwamba sport nchi hii inapanda juu.
Aha. Wakati kuna wale pengine wanataka tu kuelewa kidogo, uchaguzi wa NOC ukifanywa, ni sports zote zinawakilishwa ama huwa namna gani? Kabla najua wewe unataka kuwa vice chairman, utanieleza kwa nini unataka hapo eh?
Yeah, unajua kwamba tuko kwa sasa hivi federations 29 ile sasa wako kwa mkakati ya Olimpiki. Ukianzisha federation lazima ilinganishwe na masharti ya Olimpiki mpaka upatiwe ruhusa ili sasa umekuwa na naingia kwa Olimpiki. So sasa wale wote federations wote wako mkakati ya Olimpiki ndio wanaruhusiwa kupiga uchaguzi.
Aha.
Sasa hivi tuko na 25 wale sasa wametii hiyo sheria, wamecomply na hiyo sheria ni 25.
Wamecomply.
Na tuko sasa tena wale officials wako kwa executive wale watakupiga kura ni kama sasa athlete representative wawili, male and female, sasa yuko na kwa 28, and then IOC sasa member ya IOC, that's Paul Tergat, na huko sasa women representative wa NOC tu sasa wale wanne watashikana na kura 25 kutoka federations, iwe sasa ile tunang'ang'ania ni kura 29.
29.
29. Yeah.
Wewe umekuwa kwenye Athletics Kenya, sasa hivi unataka kuingia ndani ya NOC. Ehe, kwa nini? Si mimi nafikiri ukiwa hapa kwa Athletic uko sawa. Chairman, uko sawa. Umeamuaje?
Ile ningetaka Wakenya wajue ni kwamba nimekuwa National Olympic Committee. Ile uchaguzi ilifanywa the last time, nikaingia kama committee member ya National Olympic Committee.
Yes.
Sasa niko ndani hapa.
Aha.
Ile nauliza sasa hivi ni kupanda cheo kidogo, kupanda cheo kuwa na deputy president, kwa sababu tuko na vitu mingi sana unaweza fanya huko Athletics Kenya.
Yeah. Yeah. Eh, eh.
Every day unasikia riadha inafanyika Kenya mzima, kila pande. Other than Kenya, tuko tena wanariadha wengi sana huko nje wanakimbia, kama sasa Boston, zingine watakimbia next week huko London. Tunaona sasa na wanafanya vizuri, wanapeperusha bendera ya nchi hii. Tena ile sisi hatuongelei sana ni kwamba ile wakoshinda ni sasa watapata ile vitu zao sasa inaleta nchi hii kujenga taifa, na tauni zingine hapa Kenya inategemea wanariadha. Ile wanariadha wakushinda wanaleta nyumbani. And if you see now, tuseme sasa mbio ikikomeshwa saa hii, kuna tauni zingine itakwisha.
Mi kwanza Kapsabet.
Hata sisi kila siku.
Naona wakikimbia kila siku asubuhi nikipita huko, lakini naona imeinuka imeinuka imeinuka, nikasema ah, kumbe hii riadha iko kakitu.
Iko vizuri sana huko Iten, huko Nyahururu, huko Kericho, all those towns.
Eh. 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 Mm.
Inafanya vizuri kwa sababu ya wanariadha wale wanafanya.
Okay.
So tuko sawa, na ikiendelea namna hiyo ni Wakenya sasa wajue lazima tuhakikishe tumelinda hii mbio yetu.
Mm.
Other than ilete jina nzuri, ni kwamba pesa inaleta nchi hii ni mingi sana.
Mm. Mhm.
Ni kama sasa wale wako diaspora wana repatriate pesa wakuje Kenya ili nchi yetu inafaidika, tunafaidi kutoka hiyo.
Mm. Mhm.
So the sports, especially athletics, is very important. So tukiongea maneno ya no, tunataka sasa kujenga sport kwa nchi hii.
Mm. Mm.
You see the problem we're having now, haija grow vile inatakikana so that it becomes an industry.
Yes.
So inafanya vizuri, inaanguka, inafanya vizuri, inaanguka. So we want something that continues. It's a continuity. We want to make it really as a business. Si maneno ya entertainment peke yake. So you combine business, you combine entertainment, and then from there now faida itakujia wanariadha, itakujia nchi. And then ukiangalia sasa ile sianzishwa na Ministry of Sports, Talanta. Talanta ni talent kwa Kiingereza. Hela of course tunajua yote hela ni nini. So tuunganisha talanta na hela, iwe talanta hela, itasaidia sana kwa sababu you have to kukuza your talent, then you use your talent, unatumia talanta yako ili sasa upate faida, upate kujisaidia na ile unakuza. So it is very important Wakenya wajue kwamba sports ni ya maana sana. Mahali nilisoma huko US, nikipitia maneno ya scholarship ni tofauti sana because every sport, si athletes peke yake, every sport is grown, is developed na inafaidi kila mtu.
Mm.
Unajua all the young people si wanariadha wote, si wachezaji wa soka, si rugby. Kuna wengine wako talent kwa zingine sports ile pengine Wakenya hawajajua. So you spread it so that every person ako na opportunity yake kwa sport ile anapenda. Then from there now Wakenya sasa wao wanapenda sport, ndio sasa they benefit from that. Tuseme sasa kama Nyayo, jana tulikuwa na mpira ya chipukizi wale ya Starlets wanang'ang'ania ukombe ya dunia ya kuqualify.
Yeah. Yes.
So you see kama hiyo stadium ingejaa, ile hela unapata kwa hiyo kiwanja, Wakenya wakilipa, ingawa Wakenya wanakataa kulipa, kama tungepata 50 shillings, 100 shillings, ile pesa inasanywa hapo itumike kwa njia mzuri, zingine iende kwa wanariadha, zingine kwa kiwanja, ingekuwa mzuri sana.
Mm. Mm. Mm.
But it has to be also management. You have to manage what you are earning, what you are getting there. But then inategemea sasa binadamu, sisi wale waongozi, kwamba kama uko na nia ya kujenga sport, kujenga mpira, kujenga raga, ingekuwa mzuri. Lakini sasa lazima tubadilishe mafikira zetu, angalia what do you want to do. Kama wewe umechaguliwa sasa kuongoza no, what do you want to do? Tergat amefanya yake, anafurahi kuona imekaa vizuri, si kama zamani ile ilikuwa imesambaratika kidogo, lakini saa hii ukiangalia ni no. So what is our duty as officials? Tunataka NOC ile inaendelea kwa njia mzuri, ili ifaidi wengine, ifaidi wachezaji, ifaidi wanariadha, alafu sasa Wakenya wanafurahia hiyo kuangalia kwamba mchezo inaendelea safi, then inajenga jina ya nchi. Ukiangalia sasa, tuseme Cameroon, tuseme Nigeria, Senegal, you see they have players, and those players, most of them, wanaenda Europe, wanaenda nchi zingine kucheza, ile pesa inarudi nyumbani ni mingi sana. In fact, one of them, I remember the president of one of the West African countries, he was also one of the best players.
Mhm.
Kaenda akafanya mchezo yake mpaka akarudi akakuwa president.
Ya Liberia. Si namna hiyo?
Kabisa.
So you can see what sport can do. But have we as Kenyans realized the importance of that sport? I don't know whether we really understand the power of the sport. Not only even in national competitions, but even local. What I have seen, especially from the youth programs that tuko naye, ukifanya kazi na secondary schools, primary schools, you can see the impact at the local level. You can see from primary how the families participate, how the stakeholders participate, the communities, the excitement that there is is something that is very unique. Lakini sasa uongozi sasa, you have to capture that. Lazima uangalie this one is something that now you have to nurture. It is not only nurturing the youth, it is also nurturing the people, the Kenyans, to understand the beauty of the sport itself. Because inaunganisha, because I have seen, I have gone round all over the country. Practically every county nimeenda. Na nimeona the passion, not only from the athletes or the players, but the families. Families have seen the importance ile ya sasa ya hii sport, ile sasa inaweza saidia watoto wao, na tena vijana wao wakifaulu, ndio sasa inalete ile sasa hela nyumbani. Hata sivyo peke yake. If you see, as I said before, ile sasa inafanyika kwa United States, kuna talanta tulikuza hapa Kenya, tukaangalia lazima wafuate maneno ya masomo, wakapata scholarship ile tulipata zamani sisi. Kama mimi sasa nilifaidika kutoka hiyo. Wameenda US, wanasoma na wanakimbia au wanacheza mpira boli au wanafanya zingine, lakini wanasoma. Wakishasoma, unaona sasa mbio zao imeenda juu, they are doing so well now, hata kushinda wale wa Kenya hapa. So you see, killing two birds with one stone. Umetumia sasa talanta yako kukuza masomo yako, and then the economy now benefits, everyone benefits. You go back now, for example, sasa sisi wale tulienda Amerika miaka mingi iliyopita, like Ania Batusa, Ibrahim Hussein, Kina Ondieki, tulipitia hiyo. But when you see now the knowledge tulipata, the infrastructure we used, and we got a chance turudi nyumbani. Ukiangalia sasa communities yetu, ukiangalia watoto wa neighbors, watoto wa wale sasa tulisaidia waende US kusoma pia, the communities mahali tunatoka imebadilika, kwa sababu wale wengine walienda wakakuja wakasaidia wazazi wao, wakasaidia mashule wako wanajenga, and then you can see now the impact ile inatoka kwa hiyo talanta wa kukuza talanta. So this is something that you have to have leaders wako na foresight ya kwanza, wanataka kufanya nini, then you are not selfish. Unafikiria wale sasa, instead kusema sasa unajitakia, unasema fulani X nataka huyu afaidike, kwa sababu huyu fulani X anaenda saidia ndugu yake, dada yake, and then the community. That is how now sport is all about.
Okay. Kwa hivyo unasema nataka kuwa first vice, eh? Hebu tuanzie hapo kwa president.
Tuko na President Shadrack Maluki, who is the president.
Maluki for president. Eh.
We have Mudibo is going for Secretary General. We have Chege, who is the president of fencing, anaenda treasurer. And then of course we have the rest now on board, yes. Those are the main people now.
Okay. Na mmeamua kikosi chenu ndio kitaendeleza uzuri wa NOC na kuleta pia maendeleo zaidi.
If you look at ukiangalia kwa ukweli kwa kikosi yetu tuko na athletics. It's the number one sport internationally.
Yes.
Tuko na football hapo tena, tuko na raka hapo, rugby, tuko na volleyball, tuko na fencing, walichukua wanariadha wako huko Olympic.
Rugby.
We have rowing, canoeing, also were already there. So in essence tuko na about top Eight federations in our side.
Yes.
Then ile ya maana sana ni athlete representatives. Kipchoge, Eliud Kipchoge is on our side.
Aha.
Although we don't want kuweka wanariadha wetu kwa siasa, lakini anatoka kwetu from athletics.
Yeah.
We have also a lady from Raga who will be also the women representative
Uh-huh.
in our team. Wanang'ang'ania na mchezaji kutoka volleyball ako hapo. So if you look at our wing, it has all the top sporting disciplines.
Sporting disciplines. Yeah.
Na wale wote walikuwa Olimpiki wako pande mrengo yetu. So you can see the difference. The leadership and also those who went to the Olympics. The leadership of the federations that take all the teams to the Olympics wako mrengo yetu.
Okay.
Hatusemi wale wengine hawajafanya chochote.
Uh-uh.
We are just saying this is this, it's about the numbers, it's about the strength.
Kusema tu ukweli, hii ndio kikosi yetu.
Ni ukweli, lakini tunataka wale wengine wakuje pande hii ili tukae pamoja, kwa maana tunataka kujenga sport in this country ile which is very inclusive for everybody, so that we speak one language and we develop the sport in this country. There's so much the sport can bring, lakini ni leadership lazima tuwe ili walete kila mtu ndani na mipango ile itaweza kujenga sport.
Zuia hapo ndo sasa kidogo tu tuangazie Kipchoge Keino Classic. Ehe, mwaka huu inaandaliwa tarehe ngapi?
Kipchoge Classic inaandaliwa tarehe 31 mwezi wa 5 na mipango inaendelea vizuri. Tumehakikisha kwamba wanariadha kutoka nchi zingine wamesha confirm na inaendelea safi. So we want to make it big. Ukiangalia Kip Keino since inception ni miaka 5 sasa na imepanda juu. Lengo letu ya Athletics Kenya ikiongozwa na General Tuwei ni kwamba Kenya itaandaa, inajaribu sasa kupata nafasi ya kuandaa World Championship itakayofanya 2029 na inafuatilia. Tayari amesha weka committee ya kufuatilia hiyo. The president yetu ameendelea sasa kuongea na serikali yetu kuona vile watakusaidia kulete hiyo mbio. Tena tulijaribu kama Athletics Kenya for 2025 mwaka huu sasa, ile walipatia Tokyo, Japan, ilikuwa sasa ingekuwa yetu, lakini kosa moja ilikuwa sababu ya stadium au kupita ile sheria World Athletics wanataka, so walikagua everything, mahoteli, barabara tulipita, lakini kwa kiwanja Kasarani haikupita. But we are hoping now vile refurbishment inafanywa saa hii, wakikuja sasa kukagua ndio tutapata nafasi ya kuandaa hiyo mchezo ya 2029. So Kip Keino Classic imesaidia sana kuweka jina ya nchi hii juu, na ile tena tunajaribu kupata ni kama ikitokezea window moja ya Diamond League, our president has been promised consideration ya kwanza itakuja hapa Kenya. So ikiendelea namna hiyo, if one of the Diamond League drops, then definitely Kenya will be considered as a first priority. So we are working hard on that one. Stadiums are okay. Na juzi uliona Botswana wakiandaa Continental Tour ya kwanza. Wao wamepatiwa kuandaa mchezo ya relay mwaka ujao. Ni mzuri kwa Afrika kwa sababu nchi ya Afrika wengi wata participate na ita push sasa The need to have another diamond in Africa, kwa maana tuko moja. Africa ni continent kubwa sana. Sasa ya Morocco peke yake haiwezi tosha hii nchi zote ya Africa. So we need at least three Diamond League. But then inategemea sasa organization structures. We have to have the organization. We have to have proper leadership and then of course funding, pesa ya kuandaa. Uzuri wa nchi hii, serikali wetu wana support ile programs tuko naye. So we need now to make sure that ile uongozi wetu inaendelea vizuri, inafanya kazi kwa openness, accountability, so that the resources ya wananchi inatumia kwa njia safi.
Kidogo kidogo matukio, baadhi ya wanariadha kupatikana pengine utumizi wa dawa ambazo zimeharamishwa, wale wengine ambao wanahusika. Sijui kufikia sasa kama Athletics Kenya mmefanya vipi? Wajua inaweza kuwa mara nyingi inaleta aibu ndogo ndogo mpaka hata sasa utasema ai, na nani alikuwa amechukua hii, sijui Athletics Kenya wamefanya nini hivyo visa kukabiliana navyo.
Ni kweli ni aibu ndogo ndogo. Ukiangalia jina ya nchi hii kwa riadha iko juu sana, na vile umesema aibu ndogo ndogo si mzuri, kwa maana heshima tuko naye iko juu na tunataka hiyo heshima iendelee. Serikali yetu walitupa $5 million kwa kukubaliana na World Athletics kwamba lazima kupigana na hii shida tumepata, na inaendelea vizuri. Tuko na committee, steering committee ile unaongozwa na General na ADAK from Athletics Kenya, ADAK and then AIU na serikali sasa, committee ya watu wanane ile wanaendelea na hiyo kazi. Ya kuanzisha ya kwanza ilibidi sasa kuspike, yani iende juu wale wanapatikana kwa sababu kazi imefanywa, and then imeanza kulevel na sasa itaanza kwenda chini. Infrastructure imetengenezwa, regulations ile ya kuregister wanariadha wote, athlete support personnel, makocha, kila mtu mwenye ako na entourage ya wanariadha lazima wa register na wapatiwe certification, wajulikane ni nani hao, kwa maana kati ya wanariadha na wale wengine kuna watu wakora katikati hapo wanasema they are coaches, they are athletes and they are not. Ndio unaona visa kama ile ya wanariadha wa kike wanauliwa, inatokezea vitu kama hiyo. So you have to regulate the sport. Regulation of athletics is a must so that now we know. And then working very closely with the Ministry of Education ya shule, primary and secondary schools, tujue sasa watoto wanafundishwa juu ya kutumia ile vitu halali ya dawa. So sasa education, investigation na hizo vitu zote inafanywa. That infrastructure sasa inaendelea vizuri na imeanza kuleta results na unaona sasa imeanza kwenda chini. Tutapata tu one or two wakubwa, unajua tutapata. Kenyans lazima wawe ready, watapatikana. Kama wewe mwanariadha kubwa, yani the top athletes, na unatumia vitu kama hiyo, ujue kwamba huwezi toboa. Vile imewekwa ni ngumu sana kutoboa kwa hiyo. So the best thing is to train and run clean and you'll be successful. So that's what we want now, and I'm sure that in the next 3 years we will be free. At least we will reduce the numbers to almost zero. Yes.
Kuna mmoja riadha ambao bado ni wachanga chipukizi, lakini mbona kukiwa na mbio za pesa unapata wote wanajumuisha tu pamoja, hawaweki junior ni kweli? Huyu hajaniambia ni nani?
Sasa huyu pengine hayuko kwa mbio, pengine unajua Wakenya siku hizi wanasikia stories, hawasomi, hawaoni. So the best thing is they have to understand. And I always say, ile shida tuko naye, tunafikiri tunajua riadha. We find out we actually don't know. Most of them absolutely they don't understand. Ukiangalia sasa kwa chipukizi, the prices are not the same. If you continental tour sasa tuseme, iko pesa ya Continental, I mean for national, iko ya co events, iko ya katikati. Kutofautisha. Tukienda sasa hata Sirikwa, ukienda hata Chepsaita, country, it is different. Kuna yale watoto because you are not supposed to be children. Lakini sasa tunapatia pesa ile ya kununua vitabu, kununua uniform, kulipa fees. Hiyo pesa inapatiwa. Wale sasa international events kama sasa senior men and junior men and women, senior women wanapata pesa yao vile inalinganishwa na sheria ya World Athletics. Unajua sasa tunafuata sheria, si sheria yetu peke yake.
Kuna sheria. Eh?
And then ukienda marathon unaona sasa orodha sasa ile inalipwa, and it is open, it is for the public to see.
Okay.
So it's not, si kama ya kwa riadha, hakuna kitu ya chini chini, inaonyeshwa, inapublishiwa, it is published, so you read from there. So if you Google in there, you will know how much they're supposed to get. Betika race which was going on last week, na ilikuwa pesa mzuri sana, lakini ilikuwa imewekwa mtandao kila mtu aone. Ukiwa namba moja kwa 10,000 ni pesa karibu 350,000, 350,000 laki hiyo. So you can imagine the amount of money that our athletes are getting. But it is controlled. So we would like our people to really understand the sport itself, lakini not si kutegemea propaganda au stories ile watu wanasemanga, because nchi hii iko na propaganda mingi sana.
Nataka tumalizie mfano tumeona marathon kadhaa zikiandaliwa hapa nchini. Bado tuna nafasi tunaweza tukaandaa zaidi?
First of all, kuna marathon, Eldoret City Marathon itakafanywa weekend hii na inaongozwa na Deputy Speaker Madam Boss, Gladys Boss. Yeye sasa anasimamia hiyo marathon ya Eldoret City Marathon inafanywa weekend hii tarehe 21. That is one of the big marathons na inalipa pesa mzuri. Serikali inasaidia kidogo na sponsors wako. Tuko na marathon Nairobi City Marathon Express ni marathon. It will be on the 6th of July inafanywa. Baada ya hiyo tutakuwa na Standard Chartered Marathon hapa Nairobi pia. So tutakuwa na marathon mbili hapa Nairobi.
Mbili.
Tutakuwa na marathon huko Eldoret. Tutakuwa na marathon huko Mombasa, ingawa ilikuwa imeisha itarudishwa, na Kisumu. Na tena at least Kenya inaendelea kuongea na watu wa Nakuru, tuko na Nakuru City Marathon. So you can see that there is a lot of space that tunahitaji marathon mingi. It is not only for our own athletes. Nchi hii ni nchi ya sport. So we want people now to participate. We want the Kenyans to come on board to also be part of the sport so that itasaidia sisi hata kwa masilahi yetu, kwa physical fitness.
Okay.
It is very, very necessary at the moment to participate in the sports also to reduce the chances of ile sasa shida ya ugonjwa nini, this lifestyle issues itasaidia.
Okay.
Radio Citizen.